Kitu kikubwa ni kuzungumzia Bongo Flava mahala ilipofikia na mafanikio ya wasanii wa Bongo Flava hapa Tanzania. Na napenda kuzungumza kitu ambacho watu wengi huwa hawaamini, lakini ndivyo lazima wataamini na lazima watakubali. Sababu hapa siku chache zilizopita Harmonize alizindua, si ndio, albamu yake ya 5 mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan, kitu ambacho hakijawahi kutokea toka nchi hii ipate uhuru.
Alizindua MS.
Hakuna msanii wa Bongo Flava wa aina yoyote amewahi kuzindua album mbele ya Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kifupi ni kwamba huwa wanafanya show zao kwenye matamasha mbalimbali kama ya campaign, lakini kumwalika rais katika sehemu kama ile, serikali nzima jicho lao lilikuwa pale, iwe ni majeshi, chochote, usalama wa taifa, chochote, wabunge, sijui nini, wakuu wa mikoa, wote walikuwa ni pale. Kwa hiyo Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna mwingine zaidi ya Harmonize. Kwa sababu gani nasema hivyo? Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan aliposimama na kuzungumza pale katika ule ukumbi pale Mlimani City, akasema kwamba kutokana na Bongo Flava ilipofikia ana hamu na anataka kusafiri na wasanii. Ina maana haya ni maamuzi ambayo rais aliyafanya baada ya kuona juhudi anazozifanya rais na kufikisha pale rais Mlimani City. Harmonize ndio baba wa Bongo Flava, hakuna amesababisha matunda ya Bongo Flava. Nafikiri hawa vijana watazungumza kutokana na Bongo Flava ilipofikia na walianza kujiamini kwa sababu ya Harmonize na kila kitu. Kwa hiyo kubwa ni hivyo, tufahamu ya kwamba Harmonize ni msanii bora, Harmonize ni msanii kwanza. Alafu kitu kingine ambacho nastaajabu, baadhi ya watu wakawa wanazungumza, kaimba nyimbo sijui amejiingiza kwenye siasa, anaimba nyimbo kumsifia rais. Kwanza Harmonize ni mzalendo. Uzalendo wake ni kumkubali rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Mtu asiyemkubali rais wetu ni mpumbavu, ni mjinga. Lazima kwanza Harmonize ameonyesha upendo na uzalendo wa kumpenda rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo kumwandikia nyimbo na kumtungia ni uzalendo, kwa sababu watu wamezoea kuimba mapenzi tu, kuimba mapenzi tu, lakini Harmonize ameanza kumzungumzia rais wetu jinsi anavyofanya kwa kuimba. Sio kwamba asimame sehemu aanze kusema jamani, rais kafanya hivi, kafanya hivi, kafanya hivi. Hapana. Harmonize kazungumzia mambo aliyoyafanya rais na anayoyafanya kwa kuimba ili watu waelewe. Kwa hiyo huo ni uzalendo wa hali ya juu sana kwa wanaokata ni wapumbavu. Kwa hicho ndicho kimepelekea mpaka Mama Samia Suluhu Hassan akaamua kuipokea Bongo Flava. Yaani siku hiyo ndio Harmonize ameikabidhi Bongo Flava rasmi kwa Mama Samia Suluhu Hassan. Aliyeikabidhi Bongo Flava muziki wa Tanzania kwa rais ni Harmonize, hakuna mwingine.
Jamani, habari. Mimi kwanza niseme tu asanteni sana kwa kuweza kujitokeza hapa, maanake sio kila mtu anaweza akaita media na ikaja. Kwa hiyo mimi nishukuru sana kwa upendo wenu, lakini pia tuwashukuru Watanzania na duniani kote kwa kuweza kuendelea kufuatilia kwa vile vitu ambavyo tunakuwa sisi tunavifanya. Mimi niseme tu leo tumekuja kudhihirisha umahiri wa Harmonize. Na mimi leo Harmonize nambatiza jina. Harmonize ni mwanaharakati. Harmonize ni mwanamapinduzi. Yaani kama kuna mtu amekuja kuwakomboa wasanii wa Bongo Flava, kuwapa uhuru, kuwatoa katika utumwa, ni Harmonize. Amewatoa watu katika utumwa. Harmonize tunamfananisha na Che Guevara, wanaharakati hao, tunamfananisha na Nelson Mandela hayati, Mungu amlaze mahali pema peponi. Walipambana wakaumia ili raia waweze kuwa huru na wafanye shughuli zao kwa amani. Mwalimu wetu Julius Kambarage Nyerere, Mheshimiwa Mugabe, wote hawa ni wanaharakati ambao waliumia wakapoteza kila kitu. Lengo lao ilikuwa ni kuhakikisha raia wao wanapata amani. Sasa Mziki wa Bongo Flava ulikuwa hauna amani, sawa na enzi za utumwa. Yaani mziki wa Bongo Flava una Kalpita. Kalpita mnamjua? Kwenye zama zile za ukoloni, ambaye alikuwa anasainisha watu mikataba ya ulaghai. Kwa mziki wa Bongo Flava nao una Kalpita. Sasa Harmonize yeye alikuja kupambana na hawa wakoloni ambao wameufanya mziki wa Bongo Flava kuwa kama wa kwao, wakawafanya watu kuwa waoga. Akipandisha wimbo Kalpita, huyu msanii mwingine hawezi kupandisha. Unasubiri kwanza huyo mkoloni wimbo wake uishe utamu, na wewe ndio uje upandishe wimbo wako. Mtu wa kwanza kuwaaminisha watu kwamba huyo Diamond, huyo Alikiba, huyo si nani anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha hapo hapo, mtu wa kwanza ni Harmonize. Na ndio maana tunasema Harmonize ni mkombozi. Hakuna mtu alikuwa anaweza kupandisha wimbo wake juu ya wimbo wa Harmonize ama wimbo juu ya nyimbo za WCB huko Kings Music. Wale wakubwa, wasanii wakubwa wote walikuwa wakitoa wimbo, nyinyi wengine mnasubiri. Harmonize ndo ameanza kudhihirisha watu kwamba acheni uoga. Huyu anaweza kapandisha wimbo na mimi nikapandisha wimbo na tukaenda sawa sawa. Mkombozi wa Bongo Flava ameitoa kimasomaso Bongo Flava ni Harmonize. Nyinyi mtakuwa mashuhuda. Leo hii tunavyozungumza, msanii ambaye bado huwezi kumweka katika level za kina Harmonize, wakina Alikiba, wakina Rayvanny, namzungumzia hapa Ibraah. Level ya Ibraah ulikuwa huwezi kupandisha, usubiri Diamond apandishe atoe wimbo na wewe utoe wimbo. Alikiba hapo ametoa wimbo, Rayvanny ametoa wimbo, alafu msanii kama Ibraah aje apandishe wimbo. Ni Harmonize ambaye ameonyesha huo uthubutu. Na baada ya Harmonize kuonyesha huo uthubutu, ndio wengine wameiga sasa hivi na wao wanapandisha nyimbo. Tulikuwa tumezoea jamani, trending zinashikwa na WCB peke yao. Lazima tuwe wawazi. Mziki ulikuwa huko WCB. Ukimwongelesha mtu yoyote anakwambia we toka, unapiga kelele, mziki uko WCB bwana. Lakini sasa hivi unaona kabisa Marioo anatoa wimbo, WCB wanatoa, Marioo anatoa, Harmonize anatoa, Rayvanny anatoa, wakina Kusa, wakina Jay Melody wote wanatoa. Huu ni ukombozi mkubwa sana wa Bongo Flava ambao Harmonize ameufanya. Leo hii msanii kama Ibraah ameweza kukaa on trending zaidi ya mwezi na ndio ameweka rekodi, ndio msanii ambaye ameweka rekodi Ibraah kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja plus. Mnitajie msanii ambaye amekaa on trending zaidi ya Ibraah na wimbo wake wa Dharau. Ilikuwa hicho kitu hakiwezekani. Msanii kama Ibraah kukaa on trending, kutoa wimbo ukae on trending zaidi ya mwezi na haiwezekani. Huyo Diamond ni mkubwa, Rayvanny ni mkubwa, Alikiba ni mkubwa, hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi mmoja. Na mnitajie.
Samahani kidogo. Huyo wa mwanzo aliyomtaja alikuwa mkubwa. Si kwamba ni mkubwa, alikuwa.
Kumradhi. Umeona? Kwa hiyo hawajawahi kukaa on trending zaidi ya mwezi. Na leo msanii kama Ibraah ameweza kuja ku take over, amekaa on trending mwezi plus. Huwezi ukazungumzia wimbo bora ukaacha kuzungumzia Dharau. Kwangu mimi one of the best song 2024. Dharau ipo, kama sio namba moja, namba mbili. Haya yote ameyatengeneza Harmonize. Leo hii mimi nawaambieni hawa wasanii wengine wa upande wa pili sasa hivi wakiona Harmonize ametoa wimbo au Ibraah ametoa wimbo, wanasikilizia kwanza, wanaulizana, katoa yeye, katoa, tusubiri kwanza. Na wao wanasubiri. Ni mapinduzi makubwa jamani. Tusisubiri Harmonize hatuko naye tena, maana sisi sote tumeumbwa kwa udongo, tutarejea kwa udongo. Hatumuombei, tunamwombea Harmonize aishi miaka mingi sana ili tuendelee kuona harakati zake za ukombozi. Tusisubiri Harmonize hatunaye, hayupo, kama vile ambavyo wasanii wa Bongo Movie tulishindwa kutambua thamani Ya Steve Charles Kanumba mpaka alipoondoka. Tulishindwa kutambua thamani ya marehemu Juma mpaka ameondoka.
Mwalimu nani?
Juma yule, Juma nani yule? Wa Bongo Movie. Mpaka ameondoka. Kuna wasanii wengi sana wa Bongo Movie wameondoka. Hatukutambua thamani zao. Mpaka wamekuja kuondoka, leo ndo tunakuja kugundua kwamba huyu bwana alikuwa ni mkubwa sana, alikuwa na mchango mkubwa sana kwenye industry yetu. Tusisubiri Harmonize hayupo ndo tuanze kuzungumza. Sisi tumejitoa muhanga.
Liwalo na liwe.
Liwalo na liwe. Sisi tumejitoa muhanga.
Kama mbwai,
Kama mbwai na iwe mbwai. Chuma kikoli moto.
Hatuwezi kuacha kumsifia msanii ambaye anafanya vizuri.
Yaani
kama wao wanapua.
kama wao wanapua.
Subiri, kama wao wanapua, sisi tuna fupi.
Ndio. Ndio. Si wanapua huko.
Sisi tuna fupi hapa.
Kuna fupi huko. Ukisimama nchale, ukikaa nchale. Chuma kikoli moto.
Anaitwa nani? Harmonize!
Kwa hiyo
Mwanamuziki number 1 East Africa na Africa baada ya Burnaboy ni Harmonize.
no. Kwa hiyo sisi tumejitoa na tumeshajitoa. Tumekuja kuhakikisha tunapambana na kuonyesha umuhimu wa Harmonize katika muziki wetu wa sasa. Nikikwambia ufanye research kuanzia mwaka 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyechukua tuzo nyingi kuliko wasanii wote? Ni Harmonize. Kuanzia 2023 mpaka 2024, msanii gani aliyefanya show nyingi sana international? Ni Harmonize. Msanii gani ambaye wimbo wake umetrend sana worldwide? Ni Harmonize. Nani ataniambia the best song zaidi ya Single Again? Nani ataniambia zaidi ya Single Again? Hii miaka miwili hakuna wimbo unaosogelea kwa Single Again. Umetrend nchi za Ulaya huko, Asia, mabara ya Asia na Ulaya na Amerika, ni Single Again imetrend zaidi ya nyimbo zote. Kwa haya yote ni mapinduzi. Ndugu yetu Asake wa Tandale leo ana mwaka wa pili, kafanya show moja tu, afanya show ya Canada, nayo alikula za uso. Ukitoa hapo hana show nyingine yoyote aliyofanya zaidi ya kujipeleka huko Dubai na kwenda Rwanda na Uganda. Na huko Rwanda na Uganda, hizi ni East Africa, sisi hatusemi international show. So Harmonize ndio msanii pekee ambaye kwa sasa anawakilisha muziki wetu wa Bongo Flava na anaipeperusha bendera ya Bongo Flava kimataifa, na hatuna mkombozi. Jamani, kila lenye mwanzo lina mwisho. Huwezi kubishana na wakati, huwezi kubishana na nyakati. Kudra za Mungu huwezi kubishana nazo na huwezi kushindana nazo.
Bongo Trendy TV.